Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Kulikuwa na kioja mjini Kitengela pale mwanamke mmoja alipomvua nguo mpenzi wake kwa madai kuwa hajakuwa akimpa masurufu yake ya kila siku. Na kama anavyoarifu mwanahabari Mashirima Kapombe, mwanamke huyo ambaye aliyekuwa na hasira alikataa kata kata kumpa mwanamume huyo nguo zake, na ilimbidi msamaria mwema kumstiri mwanamume huyo walipofika katika kituo cha polisi sehemu ya Kitengela.
Mama huyu kwa jina Kanini anashikilia nguo za mpenzi wake Joshua Makoha baada ya kumvua kwa hasira alipompata akijivinjari eneo moja la kustarehe mjini Kitengela.
So mimi nilipata habari kwamba ndugu yangu amevuliwa nguo.
Akionekana kuwa na hasira, Kanini hakujibu swali lolote, lakini alikataa kata kata kuachilia nguo za barafu yake ya roho. Madai yakitolewa kuwa hasira yake ilitokana na mpenzi wake kutoleta fedha nyumbani kama ilivyo kawaida na badala yake kuzimalizia kwa pombe.
Akasema tuwezi bishana yeye kwa sababu tulikuwa tumeshampatia pesa na amekatalia nguo zake.
Naenda haja ndogo short call. Ndio nikaambia counter nalipa hela.
Mwathiriwa alipata nguo za kujistiri kutoka kwa msamaria mwema, huku tukio hilo likiachiwa maafisa wa kituo cha polisi cha Kitengela kukishughulikia. Mashirima Kapombe, KTN Leo.